Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi leo amekutana na kufanya mazungumzo na Rais wa Jamhuri ya Burundi Jenerali Evariste Ndayishimiye aliyeongozana na ujumbe wake maalum katika ziara ya siku moja hapa Zanzibar. Pamoja na makabaribisho rasmi ya kitaifa, Dr. Mwinyi amempongeza Rais Ndayishimiye kwa jitihada zake za kudumisha amani na usalama nchini Burundi na juhudi za kukuza uchumi na mahusiano na mataifa mbalimbali hususan majirani wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Aidha, Rais Dr. Mwinyi ametumia fursa hiyo kuwakaribisha wafanyabiashara wa Burundi kuja kufanya biashara Zanzibar, hususan katika sekta ya uchumi wa buluu na bidhaa za baharini. Kwa upande wake, Rais wa Burundi amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi kwa mwaliko wa kuitembelea Tanzania, huku akisema ni furaha kwake kufika Zanzibar kwa mara ya kwanza na amevutiwa na mandhari nzuri ya visiwa hivi. Jenerali Ndayishimiye ameishukuru Tanzania kwa kuwasaidia raia wa Burundi ambao walikimbilia Tanzania baada ya machafuko nchini mwao. Aidha, ameongeza kuwa ipo haja ya Zanzibar kuisaidia Burundi katika sekta ya uvuvi kwa kuwapatia wataalamu watakaosaidia kuwapa ujuzi wa namna bora ya kuvua. Katika ziara hiyo ya siku moja, Rais wa Burundi na ujumbe wake wametembelea maeneo ya vivutio vya utalii ndani ya Mji Mkongwe na soko la zamani la biashara ya utumwa katika kanisa la Kianglikana maarufu kanisa la Mkunazini. Pia ametembelea ujenzi wa nyumba katika mji mpya wa Fumba nje kidogo ya mji wa Zanzibar.